Makamo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amezindua mradi wa maji katika kijiji cha Loiborsiret wilayani Simanjiro mkoa wa Manyara wenye thamani ya zaidi shilingi bilioni 40. Dr. Mpango amewataka wananchi wa kijiji hicho kuitunza miundombinu ya mradi huo na mazingira ya mto Pangani ambao ndio chanzo cha maji hayo, pamoja na kuzitaka jamii za kifugaji kuwapeleka watoto shuleni na sio kuchunga ng'ombe pekee. Naye waziri wa maji Juma Aweso amesema hatomwonea aibu mkuu wa idara yoyote ambaye atashindwa kutekeleza wajibu wake wa kuhakikisha wananchi wanapatiwa huduma ya maji. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Said Hamis na mwenzangu ni Edwin TZA.
Mradi huu umetumia fedha nyingi, umechukua muda mrefu kujenga, mmesikia historia yake. Niwaombe sana ndugu zangu, mtunze sana miundombinu hii ya maji, lakini pia muhakikishe kwamba mnatunza mto wetu ule. Ule mto usipotunzwa, hata huko tunakovuna yale maji, baada ya miaka watoto wetu na wajukuu hawatapata maji. Tumeelewana ndugu zangu? Ndio. Niendelee kuwasihi kwamba maji ndiyo uhai wetu. Nilikuwa namchokoza Mheshimiwa mbunge hapa kwamba hivi Wamasai hawalimi, akina Oleole hawalimi, wao ni ng'ombe tu lakini haya maji yana kazi zaidi ya kunywesha mifugo. Kwa hiyo pamoja na kuhakikisha kwamba mifugo yetu inapata maji, maana ndiyo uhai wetu hapa sisi akina Ole, si ndio? Lakini mjitahidi sana basi na miti hii muitunze. Najua nyinyi ni watu wazuri sana kutunza mazingira. Kwa hiyo muendelee kuyatunza ili kusudi na mazingira yafanyeje, yatutunze na sisi. Lakini pia nataka kuwaomba sana watoto wetu shuleni. Tumefanya jitihada kubwa sana. Mheshimiwa Rais amefanya jitihada kubwa kutafuta fedha ili kuweza kupanua miundombinu ya madarasa, lakini pia miundombinu ya afya zetu. Niwaombe sana, msipeleke watoto wote kwenda kuchunga ng'ombe. Nataka watoto wa Kimasai wasome. Elimu oye! Elimu oye!
Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni kushukuru sana, nikushukuru wewe binafsi, lakini utufikishie salamu kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alivyoniteua kuwa waziri wa maji, kuna maelekezo ambayo ametupa sisi viongozi wa Wizara ya Maji. Elekezo la kwanza ambalo ametupa Mheshimiwa Rais na wewe, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni mama, na waathirika wakubwa katika swala zima la maji ni wakina mama. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wamama hawa wa Olkesumet walikuwa wakitembea kilomita 40 kwa punda kusaka maji, lakini serikali hii ya awamu ya sita kwa ushirikiano mkubwa wametupatia fedha, leo tumepata suluhu ya changamoto ya maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ukisoma maandiko ya dini yanasema yafaa nini imani bila ya matendo? Mheshimiwa Makamu wa Rais, tendo hili la kwenda kukamilisha mradi huu wa maji ni tendo ambalo halitosahaulika, si kwa wananchi, hata kwa Mungu wetu. Mungu awabariki sana viongozi wetu. Sisi kama Wizara ya Maji, kwa sapoti ambayo anatupa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tumejipanga. Tumejipanga kwa umoja na mshikamano. Sisi kwa maana ya waziri, katibu mkuu, naibu waziri na naibu katibu mkuu, kusimamia na kufuatilia miradi yetu ya maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, niseme hadharani, sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji hatutocheka na mkandarasi au mtaalamu, tutacheka kwenye kupatikana kwa maji tu.